Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nimeshaeleza mimi ni mwenzenu na nimetoa ahadi yangu kwamba mtafute hilo jengo kwa ajili ya chama cha Mati. Nimeshaeleza matumaini yangu kwamba hata mwaka kesho kama Mungu atatujalia tukutane, na nitakuja na inawezekana itakuwa safi zaidi, kwa sababu mumeniimpress mno, mumenifurahisha mno ninyi madaktari. Sincerely, mnafanya kazi nzuri mno. Ukienda hospitali siku hizi kila mgonjwa anafurahi. Uende kwa akina Jenabi pale, uende, yani everybody is very busy. Kwa hiyo sioni hata sababu kama mambo yatanyoka katika siku za usoni kuangalia hizi fringe benefits zenu ambazo mmezieleza hapa. Siuoni huo moyo wa kuzuia, siuoni. Lakini tulibidi kwanza tuimarishe vitendea kazi. Lakini niwaombe pia ninyi professional, yako mambo mengine yanatupita. Tumeeleza hapa kwamba fedha tunazoziweka kwa ajili ya kununulia madawa tumeziongeza kutoka bilioni 31 hadi bilioni 270. Na tumeeleza kwamba sisi Tanzania tumepewa tenda ya kusupply madawa. Hebu niwaulize ninyi madaktari, mmeshindwa hata kutengeneza distilled water? Titration imewashinda. Mmeshindwa kutengeneza hata hydrogen peroxide, dawa ya kusukutua kwenye meno. Tumeshindwa. Tumeshindwa kutengeneza hata dawa za fungus ambazo hazina side effect kwenye ngozi nje, unless umeweka concentration ambayo is abnormal. Kwa nini tusianzishe viwanda vidogo vidogo tukajiunga? Na ndio maana nimempongeza sana yule daktari wa Nyegezi, amesema wako watatu wameanzisha hospitali yao. Na mimi nataka Wizara ya Afya, watu kama hawa muwasapoti, msiwa frustrate. Msiwa frustrate wa Tanzania wenzenu. Tatizo wa Tanzania tuna mioyo sijui ya namna gani. Mkiwasaidia hawa, baadaye hawa ndio watakuwa billionaires, watakuwa na viwanda. Akishakuwa na kiwanda kikubwa, ata create employment na serikali ita collect revenue. Na advantage wakianzisha viwanda, mahali pa kununua papo, kwa sababu tuna bilioni 270 ambazo zimetolewa na serikali. Badala ya kuagiza madawa 90% nje, utaagiza madawa 90% hapa Tanzania. Hili linawezekana. Ninafahamu tuna madaktari karibu 2700 bado hawajaajiriwa. Taifanyia kazi. Nafikiri tunaweza tukaanza polepole, hata tukachukua 1000 tukafanya nini? Hata waziri wa utumishi hatuwezi kuajiri hata 1000. Tunaweza, hela zipo kidogo. Basi tuajiri 1000 madaktari. Madaktari oe! Tuanze na 1000, mambo yakiwa mazuri tena tunaajiri wengine, angalau ile seko iendelee, kwa sababu tunahitaji madaktari mpaka vijijini. Tumejenga vituo vya afya 352, tumejenga hospitali za wilaya 77, zinahitaji madaktari. Kwa hiyo I think we can do it. Tutabana mahali fulani fulani, chukua madaktari 1000, na hapa tunaandika tunaajiri madaktari tu waliohangaika miaka 5. Mangwini ninyi mnakaaga miaka 3 tu.
Hawa 1000 madaktari waajiriwe ili kusudi wakapate experience ya mavifaa haya yanayokuja, na wawe distributed vizuri katika mikoa yote, katika wilaya zote, ili twende focus kwa ajili ya mbele. Ndugu zangu madaktari, sitaki kuwachosha, nimewaibia muda wenu sana, lakini napenda niwashukuru sana kwa wakati huu mzuri. Changamoto ninazibeba zote na wataalamu wangu watazisikia. Tusingependa kuzijibu zote. Tumezikubali challenge kwa niaba ya watendaji wangu serikalini, na wao wamesikia. Kafanyeni kazi, kamtangulizeni Mungu mbele. Kazi yenu ni ya utume, kazi yenu ni ya utumishi wa Mungu. Mnafanya kazi ya kuokoa roho za watu. Kalizingatieni hilo na Mungu akawasaidie sana. Asanteni sana, asanteni sana. Mungu kibariki chama cha madaktari Tanzania MAT. Mungu wabariki madaktari wote.
Naitwa Godfrey Mnyaga, natokea Mwanza, ni mtoa huduma binafsi, lakini vile vile nimefika hapa kupitia chama chetu cha watoa huduma binafsi kiitwacho AFTA. Mheshimiwa Rais, nikupongeze sana kwa jitihada zako za kujenga nchi yetu na kuondoa kero mbalimbali ambazo zilikuwepo awali. Mimi nachotaka kukizungumza kwa upande wangu, ninawasilisha malalamiko yangu kwako, na ninaona hii ni nafasi pekee nilikutafuta sana ili niweze kukutana na wewe, niweze kuwasilisha malalamiko yangu. Ulienda Chato tukachengana, nimeshakuja sehemu mbalimbali. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, huenda swala langu litajibiwa leo. Katika kuunga mkono katika kujenga nchi, tupo sekta mbili, kuna serikali, kuna watu binafsi. Mimi mwaka 2013 nilifungua chuo Mwanza, kilikuwa kinaitwa Gisan Happy Training Institute. Nikasajiliwa na mamlaka husika vizuri kabisa, nikaanza kutoa mafunzo. Nilipofika mwaka 2015 nilitoa bachi ya kwanza, nikakutana na mitihani ya Wizara ya Afya, lakini utaratibu wa mitihani nikaona ulikuwa na kasoro, na nikazungumza na wahusika warekebishe kasoro hiyo, wakakataa. Nikaona ili nisiharibu muda wa wale wanafunzi, niingie gharama, alafu baadaye ndio nianze kufuatilia tatizo kasoro hiyo, kama ingewezekana wahusika waweze kuifanyia kazi. Mwaka 2015 nilitumia hela za kugharamikia mitihani ya Wizara ya Afya ambayo mimi niliona kulikuwa na dosari pale, na nikawaambia wahusika, hawakuweza kukubali. 2016 walipoleta mitihani nikawaandikia barua, nikawauliza kama utaratibu ulikuwa kama ule wa 2015 na warekebishe, vinginevyo mtihani singeliupokea. Na kweli nilikataa kupokea hiyo mitihani. Wakachukua wanafunzi wangu wakawapeleka kwenye vyuo vingine, lakini nikaona haikuwa mwisho, kwa sababu mimi nia yangu ilikuwa ni kusaidia serikali kuwekeza katika eneo hilo, vile vile kutengeneza ajira yangu na watu wengine niliokuwa nimewaajiri. Nikamwandikia katibu mkuu Wizara ya Afya, hakunijibu. Nikaenda kwa mkuu wa mkoa Mwanza, akanipa msaada mkubwa sana, namshukuru. Akawaandikia wahusika wa kujibu. Swala langu likaenda TAKUKURU, wakafanya uchunguzi Wizara ya Afya, wakakuta kuna kasoro ya kwamba malalamiko yangu yalikuwa ya msingi. Wizara ya TAKUKURU wakanipa mrejesho wa maandishi, nimefungasha ninao hapa, ukitaka nitakukabidhi mheshimiwa. Nikaandika barua kwenye ofisi yako, wakatoa maelekezo kwa katibu mkuu wa Wizara ya Afya, yuko hapa, kwamba ashughulikie swala langu na lilikuwa la msingi. Katibu mkuu akaniita Dodoma, nikaenda nikamueleza, tukakutana. Nilipomwambia akafiri kabisa kwamba nilikuwa nimeonewa. Akasema nirudi Mwanza. Nikarudi Mwanza. Niliporudi Mwanza, baada ya muda akaniandikia barua ambayo ilikuwa tofauti kabisa na tulivyokuwa tumefanya kikao.
Sasa malalamiko yangu kwa kifupi ni kwamba nilikuwa naomba wale watu waliosababisha mimi nikafunga, kwanza nilifunga chuo, niamua kufunga kabisa chuo, nilikuwa na mikopo benki, benki imenitia msukosuko mpaka leo nimefilisika. Naishi maisha ambayo hayakuwa ya kwangu. Kwa hiyo wale wahusika bado wanaendelea na ajira zao pale, na taarifa ya TAKUKURU ilisema kwamba watawachukulia hatua, ninayo hapa. Hawakuchukuliwa hatua mpaka leo wanaendelea. Sasa nataka pia nipate majibu kwa mkurugenzi wa TAKUKURU, kwa nini wale watu hawakuchukuliwa hatua? Nimeendelea kukufuatilia wewe, nimeandika barua ulipokuwa Chato, nilikuja nikawapa wahusika barua. Baada ya kuwaeleza nikajua zitakufikia, kwa sababu najua wewe ni mchapakazi na maamuzi mengine umekuwa unatoa pale pale. Baada ya kuona nikakosa uhakika kwamba ulipata barua zangu. Kwa leo nimekuja nazo, nimezifungasha hapo pamoja na maelezo haya, ili kama inawezekana swala langu hao watendaji wa Wizara ya Afya wanifidie, kwa sababu walinisababishia hasara na kunikatisha tamaa kuwekeza kwenye eneo hilo, ili niweze na mimi kurudi kutoa mchango wangu hapa nchini kama ambavyo unatuhimiza wewe. Baada ya kusema sitaki kuchukua nafasi ndefu, nina hoja nyingine inahusiana na PPP ambayo Wizara ya Afya inafanya na sisi watoa huduma binafsi. Kwa upande wangu ninaona kuna kasoro kwenye eneo moja. Kwenye vituo vya private tunaelekezwa tutoe huduma nyingine za bila malipo, kwa mfano RCH na huduma nyingine zinazofanana hivyo, TB na namna ile, ambazo kwa mtazamo wa kawaida naamini ziko funded somewhere, lakini hawatupi incentive yoyote wala hawaleti watumishi kwenye vituo vyetu vya private. Tunaingia gharama, tunaajiri watu kwenye huduma ambayo inatolewa bure, wakati sisi ni sekta binafsi na tuna kodi nyingine ambazo tunalipia serikalini. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ombi langu kubwa, inawezekana maneno yangu haya yasijitosheleze, kama inawezekana kwa utaratibu wako nikupe documents ambazo zinatoka kwenye ofisi zako ili uweze kuifanyia kazi malalamiko yangu. Nachoomba wanifidie na wanirejeshee hela nilizozitumia kugharamikia ile mitihani ya Wizara ya Afya ambapo kulikuwa na fungu husika.
Unadai ngapi?
Nadai milioni 24.
Haya, asante Mnyaga. Yule kule
Kwa majina
leta hizo document, hebu chukua hizo document nizanga.
naitwa Grayson.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.